Kuhusiana na chanjo za magonjwa mbalimbali ikiwemo magonjwa ya pepopunda au tetanus, polio na pia sarua kwa maana ya measles imekuwa ikitolewa kwa takriban miaka 3 kufikia sasa. Kwa mujibu wa shirika la afya duniani WHO, watoto zaidi ya milioni 25 hawakuchanjwa mwaka 2021, hali inayochangia ongezeko la magonjwa ya watoto kote ulimwenguni. Helen Ngware ambaye ni afisa wa uboreshaji wa afya kaunti ya Nakuru, mapema leo hii amezungumza na kituo hiki na ameelezea kiwango au taswira ya kaunti ya Nakuru na asilimia ya upataji wa chanjo katika kaunti hii ya Nakuru.
Lakini kufikia wakati huu we are still struggling there around 44%. Kwa hivyo bado hatuendelei vizuri. Kama ni wale watoto ambao wanastahili kupata chanjo ya HPV, wao wamepata at 100%, lakini bado hatujafika hapo. Kwa hivyo tunaweza kusema katika taswira ya Nakuru ni kweli tunaendelea vizuri, kwa sababu kama idara ya afya tukisapotiwa na viongozi wa kaunti yetu tunaendelea kutia bidii na kuweka mikakati.
Halikadhalika ameongeza kuwa kunazo changamoto zinazofanya kina mama wajawazito kukataa chanjo hizo ambazo ni muhimu katika uboreshaji wa afya ya watoto.
Na sana sana zile vizuizi ambavyo tumepata katika wakati tumekuwa tukiendelea kufanya uhamasisho, na haswa kwangu kwa sababu mimi ndio ninasimamia hiyo kitengo ya kufanya uhamasisho katika kaunti yote, na tuko na maofisa katika sub county, katika kila sub county, na tunapata ripoti mambo mengi ambayo yanazuilia hawa watu. Ya kwanza ni dini. Ya pili ni tamaduni za watu. Ya pili ni myths and misconceptions. Ya tatu ni kule tu kupuuzilia tu bali pasipo sababu, kwa sababu huyu mtu ukimpata, ni vile sijapata nafasi ya kwenda.
Tukisonga mbele, makabiliano makali yanatarajiwa bungeni leo hii kuhusu mswada wa kifedha wa mwaka 2023/24 ambao upinzani unaendelea kuupinga vikali. Macho yote sasa yanaelekea kwa spika wa bunge la kitaifa Moses Wetangula kuona iwapo atalinda uhuru wa bunge. Haya yanajiri huku Rais William Ruto akishinikiza wabunge kupitisha mswada huo ambao unalenga kuongeza ushuru kwa wafanyikazi kwa kukatwa 3% ya mshahara ili kufadhili ada ya ujenzi wa nyumba za bei nafuu. Kwa upande mwingine, kinara wa Azimio Raila Odinga hapo jana alisema mrengo huo unanuia kurejelea maandamano kutokana na kile alichokitaja kuwa serikali imekataa kusikiliza hoja za Wakenya. Raila aliyasema haya baada ya kuwa na kikao na viongozi wa Bagusi katika ukumbi wa Chungwa House jijini Nairobi, ambao ni makao makuu ya mrengo wa Azimio. Hivi leo Wakenya zaidi ya milioni 50 wamekaa ange zaidi ili kupata hatima mchakato mzima wa vuta ni kuvute baina ya wabunge wa pande zote mbili pamoja na wananchi. Hata hivyo, Waswahili husema cha mtu huliwa na mtu ila cha chuma huliwa na kutu. Kwa hivyo msikilizaji, hapo saa 10 nitakuletea mengi zaidi kuhusu mchakato huu. Kwingineko, waziri wa elimu Ezekiel Machogu amehakikisha kuwa shule za umma zitapokea fedha kufikia hii leo. Waziri Machogu aliwaambia wabunge hapo jana kwamba amepokea hakikisho la fedha hizo kutoka kwa serikali kuu. Halikadhalika, Machogu alikiri kuwa fedha hizo zilifaa kutumwa kwa shule za umma juma lililopita, japo hazina ya fedha ilikumbwa na changamoto zilizochangia kucheleweshwa kwa fedha hizo.
Redio yetu ni stesheni inayokuwa kwa kasi zaidi hapa katika kaunti ya Nakuru, tukitangaza kupitia 89.2 FM. Wewe na mimi daima. Daima.
Na msikilizaji, katika kaunti ya Siaya ni kwamba naibu gavana William Oduor atajua hatima yake leo hii iwapo atasalia kuwa naibu gavana au la. Kamati ya wawakilishi wa wadi 14 itawasilisha ripoti yake ya uchunguzi dhidi ya naibu gavana William Oduor kwenye bunge la kaunti ya Siaya hii leo. Haya yanajiri baada ya mwakilishi wa wadi ya Sembo Mashariki Gordon Onguro kuwasilisha mswada katika bunge la kaunti ya Siaya ili kumbandua William Oduor kwenye wadhifa huo wa naibu gavana. Pia serikali ya kaunti ya Siaya ilijitokeza na kudai kuwa na ushahidi mpya wa ubadhirifu wa fedha na matumizi mabaya katika ofisi ya naibu gavana. Aidha, mkuu wa wafanyikazi katika kaunti ya Siaya Cyrus Oguna alikiri kwamba ushahidi huo unatoa nafasi kwa tume ya maadili na kukabiliana na ufisadi humu nchini EACC kuchunguza utendakazi wa William Oduor. Na katika habari za kimataifa, hebu tupige darubini kule nchini Kanada ambapo moshi wa moto wa nyika nchini humo unazidi kutishia afya ya mamilioni ya watu. Kufikia sasa, tahadhari juu ya ubora wa hewa imetolewa kwa mamilioni ya watu kote Amerika Kaskazini kutokana na moto wa nyika unaoendelea. Moshi huo wa porini umetanda katika miji mikubwa ya Ontario na Quebec, ambapo ubora wa hewa umeainishwa kuwa sio mzuri kwa afya ya binadamu na wanyama.
Redio yetu ni stesheni inayokuwa kwa kasi zaidi hapa katika kaunti ya Nakuru, tukitangaza kupitia 89.2 FM. Wewe na mimi daima.
Msikilizaji, kufikia hapo natia kikomo. Ungana nami saa 10 kamili kwa habari zaidi kwa utendeti na ufasaha. Kutoka kwangu sina la ziada. Endelea kutegea redio yetu 89.2 FM ukitupata mbashara kutoka katikati mwa jiji la Nakuru kwa habari, burudani na ufahamu zaidi. Ninakuaga kwa sasa, kwa heri. Jina langu ni AUSTIN Konde.
Tegea redio yetu ni wewe na mimi daima.